Kati ya siri ambazo ni lazima uweze kuzijua kwenye maisha yako, siri hii ni lazima uweze kuijua na kuifanyia kazi. Anza wewe kwenye maisha yako, anza wewe. Kama Mungu amesema na wewe, anasema na wewe, anakuambia fanya jambo fulani, labda pengine anasema na wewe kwa habari ya utumishi, anza wewe. Usiseme kwamba nasubiri mpaka Mungu ye mwenyewe aniambie nianze. Anza wewe, kwa kuwa Mungu tayari ameshasema na wewe. Mpaka wewe uanze. Ukishaanza, Mungu sasa atakuja kuleta baraka, atakupa kukupatia nguvu, atakuletea watu watakao kusaidia, atakuletea watu ambao utaambatana nao katika huduma hiyo, atakuletea watu ambao watakuwa msaada, atakuletea watu ambao wanaendana na huduma hiyo ambayo ni ya kwako, na watayaona hayo ambayo unafanya ni mazuri kweli, watayaweka kwenye maisha yao, lakini pia watayaweka kwenye maombi, watakuwa wakikuombea siku zote. Anza wewe, anza wewe. Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Kwa hiyo fimbo hiyo ndiyo ikatumika. Ngoja nikwambie, kati ya mambo ambayo kwenye maisha ni lazima uweze kuyajua, anza wewe kuwa na kitu chochote kitu, ili Mungu aje akubariki. Usiseme kwamba nasubiri Mungu aje anibariki alafu umekaa nyumbani. Nasubiri Mungu aje anibariki, haufanyi kazi yoyote na unasubiri, unasema kwamba nasubiri Mungu anibariki. Haipo hiyo, haipo kabisa. Lakini pia ni vizuri sana uweze kuamka. Amka uifikie ile hatima. Usikaekae tu, yani amka. Utaamkaje? Kwa kutafuta maarifa mbalimbali, kwa kuwa mtu ambaye unakuwa unafanya utafiti, kwa kuwa mtu ambaye unakuwa mdadisi. Tafuta maarifa, tafuta watu ambao unaona kabisa hawa nikiambatana nao watanisaidia kuweza kufika katika hatima yangu. Tafuta watu ambao watakuwa ni walezi kwenye hiyo huduma yako, ambao unaona kabisa hawa watanisaidia. Ngoja nikwambie, Yusufu Mwanzo, ukienda usoma Mwanzo sura 50 mstari wa 24 na kuendelea, tunaona jinsi ambavyo Yusufu kabla hajafariki akawaambia ndugu zake, akasema yeye anaondoka, kwa maana kwamba anakufa, lakini Mungu atawapandisha ninyi mpaka nchi ya ahadi, nchi ya Israeli. Kwa hiyo akishawapandisha huko sasa, muitoe mifupa yangu, muitoe mifupa yangu mkaiweke huko. Anawapa maagizo, anawaambia baada ya wao kwenda katika nchi ya Israeli, waitoe mifupa yake waipeleke kule, kwa sababu yeye Yusufu alijua kabisa yeye ni wa wapi, yeye ni wa Israeli. Na ndio maana akawaambia muitoe mifupa yangu muipeleke kule. Unajua kitu gani ambacho kilitokea? Wamisri sasa wakaanza kuulizana, yamekuwa yote haya, yamekuwa haya. Sasa ngoja nikwambie, shetani ana desturi kwamba akijua kitu ambacho unacho, anahakikisha anakutembelea kadiri ambavyo yeye anapenda, anahakikisha anatafuta kila namna ya kuweza kukuangamiza, anatafuta kila namna ya kuweza kukufanya ili usiweze kufika, anatafuta kila namna ya kukuletea vipingamizi ili usiweze kufika pale ambapo unatamani kufika. Leo hii Bwana aonekane katika maisha yako. Bwana aonekane katika maisha yako. Bwana awe pamoja na wewe. Bwana akusimamie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo usipokaa sawa, adui anaweza kukuletea vipingamizi ukafa kabla ya muda wako. Tunaona jinsi ambavyo adui akiona kabisa huyu mtu ana hatima, adui alijua kabisa kwenye tumbo la Sara kuna mtumishi mkubwa. Alijua kabisa kwenye tumbo la Sara kuna mtu mkubwa, na ndio maana alikuwa anamletea vipingamizi. Lakini pamoja na kwamba alichelewa, lakini Mungu alionekana. Kwa hiyo ngoja nikwambie, kati ya mambo ambayo adui anavyoyaangalia, yani anaangalia kabisa, anaona kabisa huyu mtu mbeleni kuna jambo fulani. Kwa hiyo na ndio maana anakuwekea vipingamizi. Sio kila mwanamke ambaye unamuona unasema kwamba hazai na unaamini kabisa huyu hazai kweli. Kuna wengine wanawekewa vipingamizi na adui, wanawekewa vipingamizi labda pengine kwenye ukoo au kwa namna moja au nyingine, adui anajua kabisa huyu mtu hapana, atakuwa kikwazo.
Adui anajua kabisa huyu mtu atakuwa kikwazo kwangu, kwa hiyo anahakikisha kabisa anakushughulikia kweli kweli. Bwana, ndio maana kati ya mambo ambayo unaweza ukayafanya kwenye maisha yako, kuombea hatima yako, kuombea uzao wako, kuombea baraka ambazo Mungu ameziweka katika maisha yako. Jiombee wewe mwenyewe, usiseme ninasubiri wakati wa Bwana, ninasubiri wakati wa Bwana alafu umebweteka. Ninasubiri wakati wa Bwana, ninasubiri Bwana anibariki. Sisi ndivyo jinsi ambavyo tulivyo kwenye ukoo wetu, ndivyo jinsi ambavyo tulivyo. Sisi ndivyo tulivyo. Ngoja nikwambie, ni lazima uweze kuvaa silaha, vaa ushindi, vaa silaha, vaa ushindi. Uweze kuwa mtu ambaye unamwomba Bwana. Muombe Bwana siku zote ili yeye akuonekanie katika maisha yako. Pambana, muombe Mungu. Mungu atakusaidia. Fight my dear, fight, pambana. Pambana kwenye maisha yako ili uweze kupata kile ambacho kimewekwa katika maisha yako. Kwa hiyo sasa tunaona jinsi ambavyo Ibrahimu alikuwa tayari ameshakufa, Sara alikuwa tayari ameshakufa, Isaka na Ishmaeli wakaenda kumzika baba yao. Lakini sasa pamoja na kwamba hakukuwa na mtu ambaye alikuwa tayari mtu mzima wa kuweza kurithi mali za Ibrahimu, sasa Eliazari ambaye alikuwa Mdameski wa kutoka Siria, sasa huyo alikuwa si Myahudi, ndiye alikuwa amewekwa sasa ili aweze kusimamia milki ya Ibrahimu, aweze kusimamia mali ya Ibrahimu. Usisubiri mpaka Eliazari aje kwenye maisha yako. Usisubiri mpaka Eliazari aje. Usisubiri mpaka Eliazari aje asimamie maisha yako, aje asimamie miliki yako, aje asimamie urithi wako. Wewe sasa pambana, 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 pambana. Huyo Eliazari awe tu anakusikia, awe tu anaona, awe tu jirani. Haleluya, haleluya.